Bana, wakati bado kukiwa na kiza angani ya juu ya mustakabali wa usajili wa mwamba wa Lusaka, mwamba wa Malila, Clatous Chota Chama ama Triple C kunako klaba ya wekundu wa Msimbazi. Habari za uhakika inaelezwa nyota huyo amemaliza mkataba wake siku chache zijazo, amepewa masharti na klabu hiyo ili waweze kumwongezea mkataba mpya. Lakini awali kulikuwa na taarifa kuwa nyota huyo tayari wamemalizana na viongozi wake na huenda akasaini mkataba mpya, huku pia timu ya jirani Yanga African wakihusishwa kumtaka. Uongozi wa Simba umeamua kumbananisha Chama na kumtaka kukubali masharti yao ikiwemo dau walilomwandalia ili wampe mkataba mpya. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kama mchezaji huyu hatakubali masharti hayo, uongozi umempa uhuru wa kuondoka popote, iwe ndani ama nje ya nchi hii ya Tanzania. Kiukweli Chama bado hajasaini na mkataba wake nadhani umebaki siku chache sana. Kulikuwa na mvutano ndani ya uongozi kuamua kama apewe mkataba mpya au la, waachane naye. Sasa wamempa masharti ambayo kama atakubaliana nayo msimu ujao ataendelea kuichezea Simba Sports Club, lakini bado hajasaini mkataba mpya mpaka muda huu ambapo tunaongea. Mashabiki wajiandae, wanaweza wasimuone kwenye timu msimu ujao. Lakini aidha walisema uongozi unakijenga kiupya kikosi cha timu hiyo ili kurejesha makali yao, lakini wanataka kubaki na wachezaji watakaojitoa kwa ajili ya timu na hawatakuwa na usumbufu wowote. Moja ya mambo yanayotajwa kutuunganisha msimu ulioisha ni wachezaji kutojituma, hawajitoi kweli kwa ajili ya timu. Sasa tunataka wachezaji wanaopigania kwelikweli jezi ya Simba. Ndio maana unaona mchezaji kama Mzamiru Yassin ameongezewa mkataba kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwa wakijituma, kilisema chanzo hicho ambacho kilijikita katika klabu hiyo. Mbali na Mzamiru, Simba pia imetangaza kumwongezea mkataba beki Israel Patrick, Kibu Dennis na Shomari Kapombe kuendelea kuitumikia timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu na michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika hatua nyingine, kiungo mshambuliaji raia wa Zambia Joshua Mutale ambaye inaelezwa amesaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia timu hiyo amewasili tayari nchini juzi usiku. Kiungo huyo aliyekuwa akichezea klabu ya Power Dynamo ya nchini humo, msimu ujao atavaa jezi nyekundu kuitumikia Simba Sports Club wekundu wa jijini Dar es Salaam na maeneo ya Msimbazi. Bwana, ili kupata habari hizi na nyingine kuhusu michezo, ungana nasi kwa kubonyeza neno tu subscribe chini ya hii video na kisha washa alama ya kengele ambayo iko chini ya neno subscribe. Kufanya hivyo utakuwa kwanza kupata notification ama kupata ujumbe pindi tu tunapoweka video mpya ama tunapoingiza makala kama hii mpya. Mimi ni Miraji, hadi wakati mwingine niseme tu I'm out.